Nitumie nafasi hii niwashukuru sana kwa heshima mlionipa ya kunialika kuja kufungua bweni la watoto wetu wavulana, kazi ambayo nimeifanya kwa furaha kubwa. Jengo linapendeza, bweni la wavulana kwa kweli ni nzuri, maridadi, na watoto wetu nimejiridhisha watalala mahali pazuri. Hongereni sana kwa mafanikio haya. Wazazi wenzangu, hongereni sana, watoto wetu wako mikono salama, na hata mimi nimeangalia mazingira pamoja na bweni ambayo nimelizindua. Ukiingia ndani mle, hata ukiwa nyumbani unapata usingizi kwamba mtoto wangu yuko katika mazingira mazuri. Na niwapongeze hata ujenzi wa jengo umezingatia masuala ya dharura pale watoto wetu kama kuna jambo la dharura. Sijaona madirisha ambayo yamewekwa nondo, hata kama dirisha linahitaji kutumiwa kama mlango wa dharura, unaona ujenzi umezingatia hilo. Niwaombe sana, hata wakati dharura haipo ziwe zinatengenezwa ili kuwatrain watoto wetu wafahamu ikitokea jambo la dharura tunaweza tukatokaje kwenye bweni, kama wanavyofanya kwenye ndege. Yani unakuwa utarajii kwamba litatokea, lakini likitokea unakuwa unajua utajiokoa vipi. Kwa hiyo hata kwenye utaratibu wa shule Karadea mnaweza mkawa na utaratibu huu. Watoto siku moja inafanyika demo, wanaangalia. Kwa hiyo mtoto anakuwa anajua ikitokea dharura, kama mlango sijaweza kuufikia, lakini kuna namna ninaweza nikatumia dirisha kama mlango wa dharura. Mwenyezi Mungu azuie hayo, lakini ni vizuri watoto kuwapa elimu kwa masuala ya dharura. Kwenye upande wa miundombinu, ndio maana nikauliza wakati mzee ananishika shati hapa, nikauliza hivi darasa moja ni mabati mangapi? Hapa wakasema mabati 92. Sasa mimi naomba kama mzazi, kwa niaba ya wazazi na kama mbunge wenu, kijana wenu ambayo mliniamini na kunituma Dodoma, nitaleta mabati 100 angalau yaweze kuwezeka darasa moja. Mmesema 92, nitaongeza 8 ili wakati moja likipigwa msumari likatoboka basi kuwe kuna reserve kidogo. Hapo vipi? Hapo vipi? Na mabati haya haitafika mwisho wa mwezi mtakuwa mmeshayapokea. Kwa hiyo tuko pamoja na ninafurahishwa sana na kazi nzuri ya Karadea. Tutaendelea kushirikiana kwenye hili pamoja na mengine. Muda wote mkisikia nipo, kamda kapo, mnikaribishe tukae tuzungumze, tuone namna gani tutaendelea kuwapa ushirikiano.
Shule hii kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 870 ambapo wavulana ni 473 na wasichana ni 397. Wanafunzi hawa ni wa madarasa ya awali na la kwanza hadi darasa la saba. Kati ya wanafunzi hao 870, wanafunzi 468 ni wakutwa na wanafunzi 402 ni wabweni. Wanafunzi hao wanahudumiwa na jumla ya watumishi 45 wakiwemo walimu 26, walezi wa watoto watano, wapishi watano, madereva watatu, wasaidizi wa madereva watatu, muuguzi mmoja na makarani wawili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhamisha shule sio lele mama, ikizingatiwa kuwa shule hii inaendeshwa kwa gharama za wazazi tu. Tulipohamia hapa Umrushaka, kwa vile shule hii imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma, tulilazimika kupokea wimbi kubwa la watoto wanaohitaji nafasi katika shule hii. Neema hiyo ya kupata watoto wengi ambao wanaendelea kuongezeka mwaka hadi mwaka imekuwa ikitusukuma kuongeza miundombinu ya shule kila mwaka, ambapo hadi sasa tayari tuna vyumba vya madarasa 17, vyoo matundu 35, mabweni ya zamani mawili na mapya mawili, jiko moja, bwalo moja ambalo nalo linaelekea kulemewa, ofisi nne, magari ya kusafirisha wanafunzi matatu, gari la kusafirisha mizigo ya shule moja na gari la dharura moja. Pia kila tunapoongeza miundombinu tunalazimika kuongeza na samani, ambapo hadi sasa tuna madawati 440, viti 110, meza 65, vitanda 227, kasiki.